Anaitwa Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba. Lakini anza na vocal kwanza. Pongezi zetu GSM baba kwa roho yako nzuri. Tunakuombea Mungu akubariki daima. Injinia RC uliotuahidi, sasa leo hii tunaona kweli mafanikio. Hala Kisinda Mukoko Yakuba Faitoto Eyangara Yakuba Fiso Kaseke Aruna Eyangara. Wanasema mambo ni fresh fresh. Ha? Enalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Pongezi zetu GSM baba kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki daima. Wanasema hapa ni danger.
Unazungumziaje ushindi wa Yanga leo dhidi ya Simba?
Yani leo ni furaha kali tu. Kama vile tulikuwa tunasema, unajua tarehe 8 walitukimbia. Na kwa kutukimbia tarehe 8 tukasubiria tarehe 3, wenyewe ndio walipanga leo. Na wenyewe wanaona cha mtema kuni, walichokoza pilipili, wameona mwashio wenyewe.
Ni kitu gani unadhani mmewazidi Simba leo kwenye game ya leo hadi mkaondoka na ushindi?
Cha kwanza walijidanganya sana. Unajua walikuwa wanasema kama walete kikombe ndani ya uwanja ili wakuje kujitangaza ubingwa huko. Usipime timu kama Yanga sio ya kutania kivu. Tania matimu kama Mwadui hizo zimeshusha daraja, ndio unaweza kusema kuja kucheza ndani ya Mkapa alafu uchukue kikombe yako ya ubingwa. Yanga sio size yao. Yani wasahau kuanzia leo na tarehe tunaenda tarehe 25 na hiyo sijui ya ngano inayokuja, yote wasahau. Kila kitu tutachukua kwao. Yani Simba tukikutana nao lazima walale. Lazima walale. Na unajua nini? Unajua mkutano iliyotoka siku chache hapo ya kuita wale viongozi wote wa matawi Tanzania nzima. Sasa nafikiria watu wamefanya mkutano mkubwa hivyo. Tena sio mkutano wa ujinga, mkutano wa ubabe. Alafu tukuje hapa. Alafu tukuje hapa timu kama Simba kweli tufunge. Hiyo ni never. Walitafuta fanya mambo yao yote kwa tafutia goli, lakini mao kama wamelala tu. Kimoko akirudi yake. Kimoko akirudi yake. Na kule tukienda watapata kingine kimoko, dozi yao itakuwa kimoko moko moko moko. Kushne. Yeah.
Wewe unasema unatoka Kongo lakini unaipenda Yanga. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukawa shabiki wa Yanga na ni lini ulianza kuishabikia Yanga?
Historia ya Yanga na Kongo ni kubwa sana. Ha? Historia ya Yanga na Kongo ni kubwa sana. Nafikiri mimi nilikuwa mdogo, nilisikia nyimbo ya Pepe Kalle, Young Africa, Young Africa. Sikujua kama Yanga ni timu gani. Niliingia Tanzania 2009. Sawa. Mimi ni kama mzalendo, unaelewa? Mimi ni mzalendo. Naitwa Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba, watu wengi wananijua. Nimepiga sana Dubai, kwa sasa niko hapa na Yanga ni timu yangu na naendelea na kusapoti Yanga Africa. Ukitaka kunijua vizuri, wewe unaingia YouTube andika Jimmy Manzaka, utapata songe sebene kali la Yanga raha. Alafu hapo utajua Jimmy Manzaka ni nani. Kama hivyo. Yeah.
Bakola wamevuta.